Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia fedha za mpango wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko 19 tayari ilishaanza mchakato wa kuboresha hifadhi changa 17 za utalii ikiwemo kuboresha miundombinu ya barabara, huduma za maradhi na chakula na maeneo ya uwekezaji, ambapo tayari wawekezaji wameonyesha nia ya kuwekeza. Hifadhi za taifa changa zilizopo katika mkakati huo ni pamoja na Burigi Chato, Gombe, Ibanda Kyerwa, Katavi, Kigosi, Kisiwa cha Rubondo, Kisiwa cha Sanane, Kitulo, Milima ya Mahale, Milima ya Udzungwa, Mikumi, Mkomazi, Mto Ugala, Nyerere, Ruaha, Rumanyika, Karagwe na Saadani. Mheshimiwa Spika, serikali pia imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha hifadhi hizo kwa lengo la kukuza utalii na kuongeza mapato. Maboresho haya yanaenda sambamba na utekelezaji wa programu ya Tanzania The Royal Tour, ambapo kwa sasa serikali imejikita zaidi kwenye maeneo mapya ya utalii zikiwemo hifadhi hizo.
Mheshimiwa Jacqueline Kainja, swali la nyongeza.
Na maswali mawili pamoja na majibu mazuri ya serikali. Swali langu la kwanza, katika mikoa yetu ambayo ina hifadhi changa, wakuu wetu wa mikoa wamejitahidi kujitokeza kuhakikisha wanatangaza utalii katika hifadhi hizi changa. Serikali ina mpango gani katika kuhakikisha inasaidia viongozi hawa wa mikoa ili kuweza kukuza utalii katika hifadhi hizi changa, na tukizingatia bado miundombinu ni mibovu, magari pia ni hayatoshi, wanapata wakati mgumu hasa wanapofanya kazi za kutangaza hifadhi hizi kujikuta sasa inabidi waazime magari kutoka sehemu zingine. Tunaonaje kama serikali tuweze kusaidia kutangaza sekta hii ya maliasili na utalii? Lakini vile vile swali langu la pili, bado tuna changamoto nyingi kwenye upande wa ajira. Serikali ina mpango gani wa kuhakikisha ajira zinapatikana na kukuza sekta hii ya utalii hasa katika hifadhi hizi changa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jacqueline Kainja, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali kwa sasa imejikita katika maeneo mapya ya utalii zikiwemo hifadhi hizi ambazo nimezitaja, na malengo makuu ni kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa namna ambavyo watalii wataweza kufika katika maeneo hayo. Mikoa yote ya Tanzania tumeendelea kuwahimiza waendelee kuhamasisha utalii ikiwemo utalii wa ndani, lakini pia tumejikita kuboresha miundombinu zikiwemo barabara, maeneo ya malazi na chakula, ili sasa iwe rahisi kwa watalii kuweza kufika katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waendelee kuhamasisha masuala mazima ya utalii. Lakini Mheshimiwa Spika, swala lingine ameongelea kuhusu ajira. Tumeendelea kuwasiliana na Wizara ya Management ya Wizara ya Utawala Bora na Utumishi kuangalia namna ya kuongeza watumishi ambao tutawasambaza katika maeneo mapya yaliyoko katika hifadhi hizo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge, mbunge wa Bagamoyo, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 14 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kituo cha magofu ya Kaole kilianza kutambuliwa na kuhifadhiwa kisheria mwaka 1937 ilipoanzishwa sheria ya uhifadhi wa majengo ya kihistoria kipindi cha utawala wa Mwingereza, na kwa sasa yanalindwa kwa sheria ya mambo ya kale ya sura 333. Hapo awali vituo vya mambo ya kale vilitumika zaidi katika masuala ya utafiti na elimu, hivyo kutembelewa zaidi na wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo, hakuna gawio lolote linalotolewa kwa halmashauri Kutokana na mapato ya vituo vya malikale. Aidha, magofu ya Kaole yanatoa fursa kwa wananchi wa halmashauri ya Bagamoyo kunufaika kiutalii kwa kuuza bidhaa mbalimbali kwa watalii kama vile vitu vya utamaduni, vyakula na kutoa huduma za malazi. Kwa kufanya hivyo, halmashauri hunufaika kupitia tozo mbalimbali kwa wafanyabiashara hao.
Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali haioni iko haja sasa ya kuondoa hizo sheria, miongozo na kanuni ili wananchi wa Kaole waweze kupatiwa gawio kwa kile ambacho kipo katika mji wao? Swali la pili, je, ni lini serikali sasa ina mpango wa kuwatumia wazee wa Kaole kuelezea historia ya magofu ya kale pamoja na Kaole kwa wageni wanaokuja baada ya kuwatumia waajiriwa ambao historia hiyo wamesoma kwenye vitabu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Muharami Shabani, mbunge wa Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa namna ambavyo sasa hivi Wizara ya Maliasili na Utalii makusanyo yake yanaenda mfuko mkuu, hatuoni haja ya kurekebisha sheria hii kwa sababu makusanyo yote yanayokusanywa yanaenda mfuko mkuu, na yanapofika kwenye mfuko mkuu halmashauri zinapokea ruzuku mbalimbali ambazo zinatoka katika mfuko mkuu. Kwa hiyo fedha yote inayokusanywa katika maeneo haya tuna uhakika kwamba inaenda kulenga wananchi wa Tanzania nzima kutokana na masuala mazima ya utalii. Lakini hili lingine alilosema la kutumia wazee tunalipokea, tutawashirikisha wazee wa Bagamoyo pamoja na maeneo mengine zilizopo Malikale ili tuweze kuipata historia kamili ya Tanzania pamoja na wazee wetu waliotutangulia. Asante Mheshimiwa Spika.